Wakora yote Nairobi juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign,
Eh? Eh? Sikuwa najua.
ati wewe ukuwe impeached.
It's unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
Maneno hiyo mtuulize sisi, wacha kwenda kugombanisha watu wengine wadogo huko chini.
Wameanza kuzunguka, wacha wazunguke. Wameanza kukutusi, wacha waendelee kukutusi.
Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi.
Haya. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili.
It's about to go down.
Wakora yote Nairobi juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign,
Eh? Eh? Sikuwa najua.
Nusu mkate imerudi.
Na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
Ati wewe ukuwe impeached.
It's unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
Wewe watu wa mlima mnachimba chimba Gachagua kwa nini?
Hiyo ni maneno haiwezekani.
Hiyo maneno ya deputy president na impeachment hiyo tunawagojea. Hatutakubali. We are not going to allow anybody to victimize anybody just because he says he loves his community or he is talking for his community.
I want to admit I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region. That weakness I have. Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do. If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment.
Watu wamezoea makelele na fitina na fujo, tunajaribu kuwasomesha.
Na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume.
Nisikia nikisema siku nilikuwa Inooro, by this December decisions will have been made.
Simbo.
Hakuna barabara amejenga hapa, hajakuja kanisa, hajatoa sadaka, hajachangia kina mama. Akija tu anasema takbir, mnapigia yeye kura.
Maneno hiyo mtuulize sisi, wacha kwenda kugombanisha watu wengine wadogo huko chini.
Wameanza kuzunguka, wacha wazunguke. Wameanza kukutusi, wacha waendelee kukutusi.
Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi.
Haya. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili. Mwenye anasimama urais na deputy rais.
Simbo.
Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo.
Nilisikia mnataka kutoa Gachagua.
Gonye.
Sasa
hii kumbe miaka yako ilikuwa ishe haki.
Bado nimebaki wiki 3.
Oh, nilikuwa nimesikia tunataka kukatalia hapo.
Msiwe watu ambao mtasikia porojo.
Okay, so kutoka leo wajua uko tayari kuondoka.
Bas.
Lakini wenye unatuachia ndio wanatuchanganya.
Twagojea debe.
Tujue ni Willy, Baba ama ni Wajackoyah.
Lege na nyoka no.
Hey, kumbe wewe ni wa UDA.
Jina mimi si hustler. Mimi si hustler.
Allah.
Mimi ni mwenye nchi.
Na kwani uko side gani wewe?
Tuliza bodi bwana. Mimi ni musician. Mi tumia the word musician.
Kwani wasanii wananga prezo? Anyway, hiyo ni siri yako.
Nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo.
Mbona si Willy?
Hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana.
Ya Uhuru Kenyatta, my friend, wewe mimi sishindani na wewe. Na hata siombi kura yako.
Unye umesikia?
Badala ya kuja kutusaidia, kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia, eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili?
Si mashindano ni kati yangu na kitendawili. Si Uhuru Kenyatta akanyage kando.
Hata kama anataka msupport, support yeye kutoka huko nyuma. Awachane na huyu mtu, ni tumalizane na yeye.
Let IEBC do their job.
Wa, lakini mimi yote tutachange mara ya mwisho useme Willy tosha.
Ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru, atafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu.
Wa, na saa juu unaenda nyumbani, hii bei ya bidhaa aje?
Kwa ukweli bei imepanda juu, hiyo ni ukweli.
Sasa hiyo maneno unaiona aje?
Hiyo sio mambo ya Kenya peke yake, hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima.
Hii Willy.
Sasa
Poa sana, kuna wasee wako hapo hivyo nje wanataka wapee title deeds.
Tutadigazette, tutawapatia title deeds na mutaishi hapa. Siku mutatoka hapa ni kwenda mbinguni peke yake.
I never expected it.
Ati wapi?
Mbinguni peke yake.
Hii, lakini wewe Willy ukakuwa prezo, si tunaweza ishi vizuri sana.
Hatakuwa president. Hatakuwa. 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 And we as workers, we must stop him. We must stop him. We must stop him.
Unajajiwa kulingana na group una keep. Kuna mtu mmoja ambaye wameacha mabibi hata mtoto. Mheshimiwa Ruto, I'm addressing to you. Naomba, niko na mtoto ambaye tangu mwaka ianze hajaenda shuleni. Najua Atwoli amekutukana, najua amekwambia matusi, lakini on behalf of a mother, nisaidie mtoto aende shuleni.
Hiyo si mbaya.
Tutasoma sisi tu kwa magazeti.
Alafu siku hizi nimesikia umekuwa msee wa kuchapana makofi.
Ala.
Eh, Eugene alituambia jana.
Na umwambia wache mdomo mrefu.
Kwa alikuwa umesikia?
Amenitusi sana.
Ama si ukweli?
Ukweli ya kwamba William Ruto ulitaka kunifuta kazi 2018, it is the truth. Ya kwamba ulikuwa na hasira hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth. It's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiang'i kofi, it is the truth. We have witnesses.
Hey, Hedi Matiang'i.
Leo nimepata shock, hata nilitoa miwani nikapangusa hivi kwanza.
Anaitwa Matiang'i.
Yes.
Akikohoa maaskari wanaitika.
Hey.
Alikuwa minister wa education. Alisema siku moja basi zipakwe rangi, zilipakwa. Asubuhi yake akiamka akakuta amepewa ministry ingine ya hii ya polisi na kila kitu. Akiamka alikuta gari kwake na maaskari na bunduki wanamlinda.
We alikuwa nani ashajaribu kukuchapa kofi?
Huyu.
Hii dad, kwani alikuwa amesema nini kukuhusu?
Sema Ng'ang'a anafanyanga kama mtoto.
Si ndio?
Chunga miaka yako. Utoto gani? Wewe unapiga gitaa. Sasa nipige gitaa nikose kufanya kichwa namna hii na gitaa inataka hiyo. Watu wengine nao. Sasa wewe upige gitaa. Nasema Ng'ang'a anafanyanga kama mtoto. Sasa
Na mimi usiniulize.
Na mbona sijaiona alama kwa uso yako?
Basi kama hauna macho tafuta ya jirani yako.